Blessed Williams huyu alikuwa naye pale KCS University, KCS campus. Moi University huko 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 Chocha. Striker mdeadly sana, aliacha mpira huko. Wapiga mawe vua. Tulikuwa tukicheza, ilikuwa freshers versus the rest of the world. Jamaa alikuwa hapo mbele. Yeye hataki mambo mingi. Pius hataki mambo mingi, yeye lete tu, alikuwa anapiga nduki bana. Nashangaa amekula matoke ya Kisii. Nataka kumaliza bana wazee. Pius bana, thank you for tuning in. Tunaelekea ukingoni. Kuna fixtures za midweek. Boko.
SportPesa Premier League.
SportPesa. Napenda kuita sana nini?
FKF.
Kenyan Premier League.
Yes.
SportPesa sawa ni SportPesa, lakini naiita tu Kenyan Premier League. SportPesa watuone kando. Pesa watuoneko kando. Acha tuongeze ko nyenyekevu ya Mluya. Tuoneko kando. SportPesa tuoneko kando. Homeboys wamepigwa, wana welcome Bidco. Bidco hajafungwa game yote. Wednesday saa 8 Al Estadio de Bukhungu. Kwanza ni international, mnaita international stadium.
National Stadium.
Ilete tena hapa swara mzee.
Ah, mi naongea tu nasema Bukhungu International Stadium.
Zile swara. Zile swara.
Nimekosa.
Kabla tuendelee, hii Saturday nilikuwa na Were, Silvanus Were, coach wa Jobo pale. Anakuanga
Rafiki yangu sana.
kwa St. Peters pale, akaenda Jobo, kwa pale St. Anthony. Mshikadau sana kwa ile Olympic Academy. Anasema pale kwenye prediction unachomea sana beti.
Silvanus Were rafiki yangu sana. Sasa kama anaona nachomea sana, nikisema weka alafu anashinda pesa.
Anasema anafanyanga hivyo.
Lakini ya Homeboys nilimwambia mapema aekee Nairobi United. Tena atalia.
Sasa asikize, si ndio?
Asikize hii ya Wednesday.
Sasa twende kazi. Twende kazi.
Najua ako on saa anangoja.
Kama atapata, twende kazi.
Kakamega Homeboys, Bidco, George Ahulia.
Hii Anthony Ahulia.
Anthony. Mechi iko hapo mzee.
Yana Butere is heavy.
Mechi iko hapo. Kakamega Homeboys najua wametoka. Alafu najua shida ya Kakamega Homeboys wanakuanga na pressure fulani kutoka kwa mdosi. Ati walipigwa na Nairobi United. Bukhungu. Najua hata hiyo siku aliwasomea vibaya sana. Alafu Wednesday wanakuja tena wapigwe na Bidco. They will come guns blazing hiyo game ya Wednesday. Na hapo sasa ndo watalose.
Mzee. Wanakuja guns blazing watu wana lose.
Watakuja na pressure mingi. Na wanapata tu ile Bidco mzee imetulia. Bidco imetulia. Wanafanya tu blunder mmoja. Toa ndani peleka katikati. But hiyo game itaisha draw. X. Bidco hata kubali kupoteza hiyo mechi. Hiyo form wameanza nayo ligi. Hiyo game itaisha X. Hiyo game niliona wakicheza na Nairobi United. Bana hao jamaa wana defend discipline.
Very disciplined defensive.
Hey, very disciplined defensive bana. Nikashtuka. Hata hiyo game nilikuwa nimepredict Nairobi kichwa. Na walifunga mapema.
First Dakika 3 kwa ndani.
Wanajua kudefend mzee. Na hiyo Bidco United iko na mchezaji bwana, kumbe wachezaji huwa wanapata greener pass. Kuna mchezaji bwana hapo alikuwa anachezea umri. Cleo Malala last year edition anaitwa Idris. Ako Bidco bana. Nikashtuka sana. Sasa wachezaji pia saa zingine wakipiga signings wafanye mambo.
Wafanye mambo gani?
Wafanye mambo tu wajue social media wajue bwana.
Unajua wako pale. Shabana anamkaribisha Posta Rangers Gusii Stadium.
Hiyo game tena itakuwa live.
Hii iko kwenye TV. Wote hawajapoteza.
Umugusi wote hawajapoteza. Umugusi ako nyumbani. Brian Mishira sijui atakuwa amepona. I don't know. But Posta Rangers hata wakuja aje hiyo lazima wataachilia. Hiyo game Shabana watashinda.
Pamzo alikuwa pale Kisii wakamtimua.
Sasa ndo watamfunza tulikutimua vizuri ishia.
Na yeye sisi yes yeye tunataka kuonyesha mlifukuza lakini
Hakuna. Atafungwa. Shabana itashinda hiyo game. Posta si ati wako vizuri sana. Hata FC lose tu hiyo 3 points vile wenyewe tu juu. Walikuwa na concede bao za upande pale.
Set pieces.
But Shabana, I know Shabana last games wamepoteza, wamedraw na Tusker.
Draw.
Hiyo game ya Gusii Shabana lazima washinde.
Haya, Tutakuwa hapa compare notes. Murang'a Seal, Sofapaka, SportPesa Arena, Murang'a.
Au Murang'a ni wajamaa wa tricky sana. Kwanza wakiwa hapo SportPesa, wa tricky sana.
Kuwashinda huko ni ngumu.
Washida ni ngumu. Alafu Sofapaka imetoka kwa ulinzi ya walipigwa na Homeboyz, si ndio? Bado hawajacheza tena.
Sofapaka walikuwa na Homeboyz, hawajacheza tena. Ndio wanarudi kwenye nini?
Kwa game ngumu pia, but Sofapaka might win 1-0.
Ah, oh, uko. Ah. Waenda wewe kwa watu tatu. Okay. FC Leopards, Bandari.
Hey. Nyayo National Stadium.
Nyayo National Stadium.
Ndio game yetu ya kwanza Nyayo.
Saa 10, saa 10. Live kwenye televisheni.
Saa 10 watu watakuwa washatoka job, wengine watu wa kuhepa job watakuwa
watakuwa wamehepa, wameingia ndani.
Lazima tushinde. Pressure inaenda kwa hiyo game.
Nasikia mshasema kocha aende.
Nani amesema?
Mtandao mzee, watu wanasema watu protecting the badge, kuna mtu anasema protecting the brother. Anasema Chiana protect brother yake.
Shida tu na watu wengine hawajui mpira. Huyu Ambani huyu ndio tulikuwa tunasifu, nasema apewe akuwe at the helm. Huyu Fred Ambani. Tumpe time.
Unasema watu hawajui ball.
Watu hawajui ball. Tutulie kwanza tuone first leg inaenda aje. Tujacheza hata mechi tano.
Sasa watu wameona sare hawajafurahia.
Na Gor wenye walipigwa game ya kwanza.
Alafu umeenda ni pia mmechekesha.
Gor walipigwa game ya kwanza. Alafu walisema kocha aende.
Wanasema umeenda Coast huko mmechekesha.
Hapana. Hiyo ilikuwa tulikuwa tumeficha game bana. Sasa ulikuwa unataka tu Gor wajue game yetu. Walikuwa pale, wale ni mashemeji bana. Gor walifungwa game ya kwanza na Bidco 1-0. Kocha walisemako kocha aende. Si ndio Gor sasa wanashinda shinda.
Na walikuwa wanataka kufukuza wachezaji, hukuona? Hata Josh alikuwa hapa akisema kuna watu hawatoshi hiyo timu, kapeni.
Mimi nakwambia, Bandari tunaenda kujikwa. Bana, tutararua hiyo timu. Wednesday. Bandari. Watataka wapitie kwa dirisha hapo tu za Nyayo tu waruke wakitoka nje.
Aha.
Tutawapiga.
Wewe unatisha Brayo bana.
Ai.
Atakata mitambo.
Bandari tutawafunga, wapende wasipende.
Unafunga Bandari?
Nafunga Bandari. Kama kuna mtu ako na pesa, wekea Ingwe kichwa Wednesday.
Aha.
First half tutakuwa tumemaliza mchezo.
Ah, boko bwana wewe.
Mimi nakwambia.